Wingu la sitofahamu linazidi kugubika chanjo ya pepopunda nchini ambayo wanawake waliotimiza umri wa miaka ya kati ya 19 hadi 49 wamepata kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu.
Far and wide.
Kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini likisimama kidete na kupinga chanjo hiyo kwa kutangaza uchunguzi wa kisayansi waliofanya hapa nchini na ughaibuni.
The Catholic Church struggled and acquired several vials of the vaccine, which we sent to 4 unrelated government and private laboratories in Kenya and abroad.
Lakini katika mazungumzo na Citizen TV, msimamizi wa chanjo hiyo nchini Daktari Collins Tabu amepuuzilia mbali tangazo hilo. Daktari Tabu amesema nikinukuu, iwapo maaskofu hao walifanya uchunguzi basi watoe ithibati ya vyeti vya taasisi zilizofanya uchunguzi huo na kuwa matokeo yake rasmi yachapishwe kwenye vyombo vya habari. Maaskofu hao wanadai kuwa Wizara ya Afya vilevile ilikataa kufanya uchunguzi wa pamoja nao.
We are shocked at the level of dishonesty and casual manner in which such a serious issue is being handled by the government.
Vuta ni kuvute hii baina ya kanisa Katoliki na Wizara ya Afya kuhusiana na chanjo hiyo imewagawanya Wakenya wengi, ikijulikana kuwa asilimia 47 ya idadi ya Wakenya humu nchini ni waumini wa Katoliki. Na pia kanisa hilo linamiliki hospitali 58, vituo vya huduma za afya 83, zahanati 311 na taasisi za kujifunza matibabu 17. Yote tisa la kumi ni yupi msema kweli? Alex Kubasu, Citizen Nipashe.